Siku chache zilizopita mwana hip hop, msanii wa rap nchini Tanzania Rosa REE alikuwa anazungumzia sana mahusiano, hali ya mahusiano kwa sasa kwa vijana, na akawa anaelezea kidogo kwa nini siku hizi wadada wengi sana wanapenda kutoka na watu ambao wamewazidi age, yani wababa wanawaita hivyo. Kwa nini imekuwa hivyo? Na Rosa REE akasema kwamba wanawake wengi wamekuwa wakiumizwa sana na hawa vijana au wanaume wa rika la kawaida, na mpaka mwisho wa siku sasa hivi vijana wanawake wameamua kudate na watu ambao wamewazidi sana umri. Mtu kama baba yake anakuwa, yani wamepishana, kuna age differences kubwa sana kati ya mwanamke na mwanaume kwa sasa. Na akasema kwamba vijana wa kiume tupunguze jamani, tupunguze swala zima la usaliti na kuchukulia watu poa kwenye mahusiano. Sasa inawezekana ujumbe huo au jumbe hizo ambazo alikuwa anapandisha kupitia kwenye akaunti zake za social media zilikuwa zinaandaa mazingira ya yeye kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye anasema ni mubaba. Sasa mubaba huyu bana ni kutoka huko nchi za wenzetu, ni mweupe huyu mtu bwana, ni mzungu tunasema hivyo. Na Rosa REE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa ameshikana mikono, sio kwamba ile kuonesha kila kitu, hapana, tu ni mkono unaonekana wa jamaa huyu, inaonekana pia naye atakuwa ni mubaba kweli, sio poa. Anaonekana pia ana mwili fulani hivi kama kibonge, si kibonge, maana mkono wake ukiuangalia huu unapata picha kabisa ni mtu ambaye ana body structure ya aina gani. Na ameandika kwamba siku ya kuadhimisha wa baba duniani, mposti mbaba wako hata kama mkono tu, afu hashtag mbaba wangu. So sasa hivi Rosa REE yupo kwenye penzi jipya. Rosa REE ana mtoto mmoja na alizaa na jamaa mmoja hivi, na maskini ya Mungu penzi lao halikudumu sana, mambo yakawa tofauti, na Rosa REE alishafunguka zaidi kuhusiana na mahusiano yao mpaka anafikia kwenye ending yalikuwa ni mahusiano ya aina gani. So sasa hivi yuko kwenye safe hands za mzungu na ameamua kuhamia kwa wababa, maana vijana wanaharibu tu watu na kuwaacha. So that is Rosa REE ameamua kutuonesha kwamba kwa sasa yupo kwenye mahusiano, yupo kwenye penzi jipya, huba la maana kabisa na mubaba wa kizungu. Sema pia dada zetu wanapenda pia kutoka na wababa wa kizungu, iko hivyo. Na wengi wanaamini kwamba ukiwa na mzungu kidogo mambo fulani hivi kidogo anakuwa yako poa, lakini kiuhalisia, kwa experience ndogo ambayo niko nayo, kiukweli kabisa ndugu zetu kwenye swala zima la mahusiano wako serious sana. Yani masuala ya cheating sio sana. Yani kama akisema anakupenda basi uko naye wewe. So ukiwa naye mfano kama mwanaume ukadate na mzungu, usitegemee ukamcheat atakuvumilia. Ukishamcheat shughuli imeisha. So wao ndio maisha yao jinsi yalivyo hivyo. So nikasema nikusogezee hili hapa la Rosa REE kwako mwanafamilia wa Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media haiwezi kuwepo mjini, haiwezi kutamba bila Goldberg bia nambari 1 nchini Tanzania, lakini pia haiwezi kutamba bila Mtash Motors, wauzaji wa magari nchini Tanzania, lakini pia Rick Media haiwezi kutamba bila Webline Computers wala Magic Builders International. Bye bye.